Alright. Alright. Karibu kwenye AMPLIFAYA nyingine na ani AMPLIFAYA ya 8 kwenye Septemba za 2025.
Mm.
Mabibi na mabwana, wasichana kwa wavulana, wadai kwa wadaiwa, wenye nyumba na wenye vyumba, Millard Ayo ndo huyu mimi, Frida Amani ndo yule pale, pamoja na Victor Kileo Vido Vidox.
Yeah.
Naam.
Yeah, karibia kwenye jioni zetu, na hizi ndo jioni za tafrija. Tunadumu na wewe tukiwa na cheers mpaka tunafika 12. Na hapa ni Mjengoni Clouds FM 88.5 Dar es Salaam, japokuwa tunasikika kutoka kwenye studio za Millard Ayo hapa Palm Village Mikocheni.
Mm. Oh yeah.
Mizunguko yako ya weekend, manunuzi ya kila siku, vyote kwenye eneo moja lenye maduka yasiyopungua 2000, bidhaa tofauti. Hapa ni Ubungo, kituo cha biashara East Africa Commercial and Logistics Center.
Watigwan.
Wadi Gwan.
Vile inavyopaswa.
Unyama. Weekend ilikuwa ndefu eh?
Weekend ilikuwa nzuri.
Eh. Eh.
Kuanzia Ijumaa nini watu hatuendi makazini nini.
Mwaka umeamua.
Maulid tukaila vizuri ambayo mjanialika nawaona tu hamna, afu mmesahau kwamba imebaki miezi kadhaa tu.
Wote takiwa tualikwe na Juma.
Na sisi tu tuna sikukuu ya Christmas, shauri yenu.
Nakubali.
Yeah. Weekend ilikuwa fresh, mishemishe nimeona ziko nyingi, zimepita hapa kushoto, kushoto na hapa po naomba niseme kwa pamoja tuseme kimeumana.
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 Wapi?
Jamaa mmoja
Eh.
kwa raha zake akiwa chuoni
Mm.
Ehe.
kapata hela kiwango fulani akajinunulia zake simu fresh.
Eh.
Ehe.
Hiyo Friday kwa sababu ndo time ya kurudi nyumbani, si alikuwa na weekend ndefu,
Eh. Yeah.
Yeah.
akasema ngoja nirudi zangu home nini unyama. Kafika zake nyumbani na ile simu yake mpya.
Mhm.
Mzee wake kuiona, mzee wake akaipenda sana ile simu.
Ehe.
Kumbuka analipia kila kitu na nani? Na baba na mama.
Shule.
Yeah.
Ehe. Kwa baba akamuuliza, hivi simu ni shilingi ngapi? Kwa macho matatu fulani hivi.
Mhm.
Mwana akamwambia 200,000. Baba amempa 400,000 alete mbili nyumbani za kwake na mke wake. Kwa hiyo kimeumana.
Kimeumana.
Afanyeje?
Duka limefungwa.
Shughuli ndo hiyo.
Afanyeje?
Zimeisha hizi sasa hivi, toleo hili hamna mpaka zije mpya mzee. Zilizopo ni feki.
Shughuli nzito hiyo.
Original inauzwa milioni 2, milioni 3.
So mchezo. Haelewi.
Aendeleze uongo, aendeleze uongo tu.
Si unatokea wapi?
Kwa hiyo inasema imeisha au kumefungwa.
Hamna mpya, sasa hivi zimeingia feki nyingi, original hazipatikani. Original mpaka Dubai.
Ah.
Na Dubai kwenda ukileta hapa sasa hivi inafika mpaka milioni 2, zimepanda sana.
Mm.
Tusubiri toleo jipya mzee wangu.
I say.
Anampiga tukio babake kiwango hicho.
Noma.
So kama mzee alikuwa ajui kama inauzwa iPhone 16 inaweza ikawa inauzwa 200,000, kama alikuwa anajua hivyo.
Mm. Mm.
Ina maana sio unakaa.
Uongo wote ule unakaa. Mm. Sema hiyo hapo pap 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 hiyo umekutana nayo unapigwa 400,000 pap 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 hapo uelewi yani unachomokaje.
Kuna watoto ni magangster, anaweza akachukua hiyo 400,000 na asirudi na simu na 400,000 isirudi.
Mm. Au anaweza si ziko refurbished.
Labda uhame na nyumbani.
Yaani mzee tu anapigwa sound kaingia kaingia kule, mzee atakasirika sasa mwanae.
Anamsamehe.
Unajua baba nilipata matatizo, unajua sikukwambia.
Mbona umpelekee feki? Ziko feki unajua. Kila kitu inawaka vile vile, kifungua ni vile vile nini lakini
Au unaweza ukaiwasha baadaye litokee tunda lijamegwa, liko kamili.
matokeo yake baadaye ni baadaye, lakini kwa pale mwanzoni pale si ndo tunapigwa hivyo hivyo inafunguka vile vile vizuri tu.
Yeah.
Mimi ningesuggest afanye hivi.
Noma.
Kwa sababu wewe mzee unadhani hivi vitu bei rahisi bana, baba unajua bana hivi vitu ghali.
Na wazee wawe makini na watoto wako likizo sasa hivi wametoka vyuo.
No, of course.
Kwa hiyo kuna matukio mengi sana unaweza mzee ukanunulishwa kitu cha chuo ambacho hakipogo kabisa na kihitajika.
Bunsen burner. Mm.
Tubansebana.
Four figure fulani hivi.
Umepiga. Ah, hatari.
Anatakiwa kununua four figure 300,000. Mzee ukisikia hiyo four figure unachanganyikiwa.
Hatari. Hivi kwenye akili zenu mnakumbuka, unajua tulikuwa tunakaririshwa vitu. Kwa mfano kama civics au what is physics, mna lolote ile ambalo mnalikumbuka? Yaani au nyinyi nanyi ni kama mimi tu. Shuleni mlienda kuzunguruka eh. La msingi mko hapa.
Hata nikiyakumbuka yananisaidia nini sasa hivi?
Yanasaidia bana. Civics is for sijui nini for people. Yanasaidia,
Yanasaidia.
Archimedes principle haisaidii chochote.
yanasaidia sana. Archimedes principle.
Yanasaidia.
Law of nini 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 nini. Hamna hata moja mnakumbuka kweli?
No, yanasaidia kusema kweli.
Sema turudie hapo kwa wote washikaji zangu hamna hata moja mnalokumbuka.
Chinua Achebe hana mchango wote kwenye maisha yako kwa sasa.
Kweli?
Things must fall apart. Na mambo mengine kama hayo.
Takadini vipi? Takadini sijifunza historia, unaelewa? What is history tuliulizwa?
Kabisa.
Biology. Zile ndo vitu pekee mimi nilikuwa naweza kukariri. Yaani zile definition ndo pekee nilikuwa naweza kukariri na zile hello Helena. Lakini sasa ukiulizwa maana yake ni ipi, ndo hapo ambapo vitu vinakuwa vinakata.
Sababu ulikuwa unakariri.
Sema tusome sana bana.
La msingi.
Yani
Elimu ni muhimu kusema kweli.
Shule ni muhimu.
Shule ni muhimu.
elimu muhimu sana. Elimu muhimu sana.
Kuna mwanafunzi alikuwa analalamika ni wa chuo cha TIA. TIA ndio kipo kama unaenda bandarini kule.
Yeah.
Anasema yeye akienda likizo nyumbani anapauka. Akirudi huku chuo anang'aa. Lakini amesoma, amekulia nyumbani kwao mkoani, kila kitu. Sasa hiyo ikawa inaniwazisha. Ni kweli kwamba ukitoka Dar ukienda mkoani unapauka ama inakuwaje?
Inategemea unaenda kwenye mkoa gani. Kwa mfano mimi nimesoma Singida, si ndio? Na kipindi niko Singida kule ndo nilipokuwa napaukia. Kwa sababu ya vitu vingi. Singida kuna upepo mkali sana. Yaani watu wote ambao wameishi Singida wanaujua huo upepo.
Unajua, yes.
Na ndio maana wale kuku inabidi, yaani ukiangalia vizuri kuku wa Singida wamekaza. Yaani hauna namna, wakikaa wakipepea pepea na ni wadogo watapepea. Yaani inabidi wawe wazito. So kuna uoga, kuna vumbi fulani hivi liko Singida, hilo vumbi liko pia baadhi ya sehemu za Dodoma. Actually Dodoma yote. Dodoma ina vumbi fulani hivi ukikata upake mafuta vipi inagoma. Lakini sasa ukisha kuwa ndo mzao wa kule unajifunza, unaelewa, una nini. Kwa hiyo inategemea na wapi na wapi. Unaweza ukaja ukapauka hapa Dar es Salaam.
Inategemea na unapoishi.
Vizuri. Imagine tuongee tu serious. Wewe umetokea zako Marangu. Marangu unapaukaje? Si lazima utapauka da.
Asa yeye anatokea Machame.
Hali ya hewa haikuruhusu.
Ila anasema akienda kule anapauka.
Sasa.
Yaani ni kama anakuwa mweusi.
Au unaweza kuta tu wewe mwanangu pia unajichubua huku, tuambie ukweli. Tunayo pia. It depends.
Au itakuwa labda amechoka kazi za nyumbani. Si unajua ukiamshwa tena mwanachuo.
Hatari. Mambo ni mengi, mchache unabaki muda.
La msingi jamani, shule ni muhimu sana. Yaani usijichanganye. Na umuhimu wa shule unakuja sio utapata kazi wapi. Unajua sisi watu wengi tumesoma tukiwa tunaamini kwamba nasoma nikimaliza hapa nikapate kazi.
Kazi.
Hatusomi kwamba tunafungua vichwa vyetu kujifunza vitu.
Yes.
Kwa sababu ukijifunza vitu utaweza kutengeneza hizo kazi. Lakini sisi wengi tumeenda tunasoma shule, hata mimi nimesoma uhasibu for what reason exactly? Kwa hesabu gani?
Eti kwa sababu gani?
Hapo.
Utakuwa ulikuwa na mipango mikali sana.
Hiyo ilikuwa mipango ya baba yangu. All the best to him. Mimi mipango yangu iko hapa. So niko zangu natangaza nini fresh.
Hey, baba ndo alikuwa anataka usome uhasibu.
Of course. Na he was right kwa sababu kila mtu alikuwa anasomea kwa ajili ya kitu fulani.
Yeah.
Lakini pia kingine ambacho kilikuwa rahisi, mimi ni vitu vingine vyote nilijikanyaga kanyaga, lakini mimi hesabu sikufeli. Lakini pia ninaposema sikufeli sio kwamba ndo nilipata A. Ila sikufeli.
Ulipiga banda nini?
Ila sikufeli. Mimi hesabu kweli sikufeli. Which means kwamba akili yangu haijakaa vibaya. Si unajua tena pia ni mtu wa mahesabu na nini.
Na leo umetuamulia na mambo ya shule shule, sijui imekuwaje.
Very important.
Ulikuwa unapanga vyeti nini?
Hamna. Kwenye kupanga vyeti ni ngumu zaidi.
Unavikumbuka vilipo lakini?
Vipo. Lazima ujifunze, lakini in serious note, kids in school, someni. Soma ili ujue vitu.
Kweli.
Soma uelewe. Kama sasa hivi unasoma sijui uko kwenye mambo sijui ya sayansi. Yule mende ambayo unamfanyia, kuna ile nanilia kumpasua pasua mende, ina jina lake nimeisahau. Huyo mende unayempasua, elewa kwa nini unampasua. Usipasue pasue tu wanyama watu bila sababu msingi. Soma kuelewa, sio kukariri kwamba nikimvunja panzi mguu hapa ndo itakuwa hivi, itakuwa hivi.
Yeah.
No. Chura, jitie tu za Biblia sababu za msingi.
Hatari.
Yeah. So hiyo ni message yangu ya leo. This beautiful Monday, make sure mnasoma kuelewa. Kazi ni matokeo ya baada ya kuelewa.
Kwa sababu hujai, ngoja, in serious note, like let's just talk about it. Hujaenda hujai kukutana na mtu ambaye ana elimu fulani ya kitu fulani ambacho unakifanya. Lakini wewe unakijua zaidi ya yeye aliyesoma mpaka akamalizana napo. Anatoka chuo, wanafunzi kibao, lakini hawawezi kufanya vitu ambavyo ni very obvious. Ambavyo yani unajiuliza sasa wewe ulikuwa unafanyaje? Kwa sababu wewe unahisi ukisoma course fulani at the end of the day utapata kazi fulani, utamaliza kitu fulani. Hapana. Kwa sababu tukumbushane pia kitu kingine. Unavomaliza chuo, ukija kwenye kazi kama kazi, bado kunabidi ufundishwe namna ya kufanya ile kazi pale, japokuwa ulifundishwa chuoni. Kweli uongo?
Kweli.
Ni kweli.
Kama hii ni kamera zina expand every day, zinabadilika. Leo hii unavowasha hii kamera, kesho haitakuwa inavowashwa hivyo hivyo. Setting ni tofauti, lens ni tofauti. You learn these things.
Yeah. Mkamate sana elimu.
Usimwache aende zake.
Usimwache aende zake.
Nilikuwa najua.
Mshike, maana yeye ni uzima wako. Mithali 4 mstari wa 13.
Ulienda ukagoogle nini?
No, mimi nimesoma mafundisho.
Yaani Millard bana.
Nimesoma kipaimara.
Basi sawa.
Katika tu kusupport. Unajua vitu vinakuja hizo kumbukumbu hizi. Ni kama kuna zile methali ambazo, I mean, kuna ile mistari ya Biblia ambayo unaweza ukaishika. Na kuna wengine pia wanashika ya Quran. Katika mafundisho ya dini, katika kutuongoza.
Iko mingi.
Kama Zaburi ya 23.
Hiyo.
Bwana ndiye mchungaji.
So na hii mithali pia kwenye swala la elimu tuishike pia, Mithali 4. Mithali 4:13.
Tushike, tusome, tujifunze.
Mkamate. Tena hawajasema mshike, wanasema mkamate sana elimu.
Sana elimu.
Usimwache aende zake. Mshike maana yeye ni uzima wako.
I think the real theory is to understand what is elimu.
Yeah.
Ukielewa elimu ni nini, utapata majibu mengi zaidi.
Yeah.
Sure.
Basi sawa.
Leo video ya elimu, elimu video.
Karibu kwenye jioni za elimu.
Video ongee chochote cha elimu.
Umenikuta vibaya, kuna message imeingia hapa.
Umekaa backbencher.
Ilikuwa inanichanganya sana.
Haina noma.
Amekukuta vibaya.
Yuko zake backbencher yani. Hapa hivi sisi tunaenda kama wale watoto wa mbele pale.
Hamna, sasa uzuri mmoja mimi pia sikuaga kilaza.
Yaani hiyo video alotupiga hapa ni kitu ambacho Jux na Mario walikuwa wanapiga kati wawili walikuwa wanazungumza. Wako zao nyuma. Tumeiona hiyo nzuri.
Naijua hiyo.
Naijua hiyo.
Hatari kabisa.
Naam.
Basi sawa.
Oh yeah.
Sawa.
Yeah, tuko kwenye jioni za Amplifaya, ni jioni za elimu na madarasa mpaka 12 jioni. Millard Ayo ndo huyu, mimi mwalimu mkuu. Mwalimu msaidizi, mwalimu mkuu msaidizi ni Frida Amani. Na mwalimu wa zamu ni Vido Vidox.